Am yaquluna iftarahu qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi 'adhabun muqim. Hatta idha jaa amruna wa farat an-nuru qulna ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Ingawa katika kiraa mashuhuri inasomwa majreha wa mursaha, lakini pia inasomwa majriha wa mursaha, lakini kisomo mashuhuri majreha wa mursaha. Hebu tuseme sote majreha, majreha. Imala hapa wanakubaliana wengi kwamba inakuja e ambayo si lafdhi mashuhuri katika lugha ya Kiarabu fasaha. Katika Kiarabu cha mitaani, Kiarabu cha baadhi ya maeneo inatumika e, lakini Kiarabu fasaha cha Qur'ani hakuna e. Lakini hapa wengi wanakubaliana inasomeka majreha. Waqala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wanada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana, irkab ma'ana. Na hapa kuna kisomo pia mashuhuri. Sura hii inaingia katika vitu vya visivyokuwa vya kawaida. Badala ya kusoma irkab inasomwa irkam, ile b inageuzwa mimu. Irkam maana, badala ya irkab maana, irkam maana. Tusome sote irkam maana, irkam maana. Kama vile ni mim mbili, ile b na ile mim zinafanywa kama mbili, na ndio maana mimu hapo imetiwa shadda. Irkam maana, panakuja idghamu mutamathilaini, kwa kuwa ile b inatamkwa kama mimu na ikishatamkwa kama mimu, mbele tena kuna mimu, tunachukua pana mimu mbili zinaingizwa ndani ya mimu moja yenye shadda, halafu zinanungunikiwa, zinaghuniwa, zinabazingiwa, zinafanywa buzzing kama ile ya nyuki au ya uvi au dudu vule. Rikamana. Usitikise kichwa, ameonyesha hivi kwa kukufundisha tu. Rikamana, ile ule mtetemo utakuja ndani ya midomo yako. Hebu tusome sote rikamana. Unaona mtetemo uliokuja ndani ya mdomo, huo ndio unatakiwa rikamana. Ile vibration it will come in your mouth, in your lips rather, itatokea katika midomo yako rikamana, mtetemeko. Wala takum ma'al kafirin, wala takum ma'al kafirin, hapo haina tabu yoyote, ni idghamu ma'al ghunna. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin. Wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Ukisimama utasema judi, ile ye utaibania meno tu bila kuitamka. I judi, hebu tuseme sote judi. Ukiendelea ndio utasema judi, eh? Lakini ikiwa unasimama utasema judi, unabana meno tu bila kutia kisra. Leo hudi na mambo katika qiraa.
Ndio maana wanaosoma mambo ya visomo vya Qur'ani, Suratu Hud inakuwa ni moja ya mtihani mkubwa kwao. Wastawat ala aljudi wa qila bu'dan lilqaumi dhalimin. Wanada Nuhu ibnahu faqala wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm illa wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirin. Qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim. Tilka min anba'i alghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Tunaweka nukta kwenye aya ya 49. Kama muda utaturuhusu kuzisherehesha zote hizi tutakwenda, au yaturuhusu palipobaki tutaacha kiporo kwa darasa ijayo, lakini lengo ni aya ya ngapi? Ya 49, kwa sababu aya 50 inaanza habari za nabii mwingine, wa ila adin akhahum Huda, ndio jina la sura. Tumeelewana eh? Tulianza na aya ya 35 mpaka aya ya 40 na ngapi? Sisa. Hizi aya ni refu ndefu. Aya ya 45 ingetutosha, lakini tumekwenda mpaka ya 46 kwa kuweka lengo. Haya, am yaquluna iftarahu, au wanasema kaizua hii Qur'ani. Tukichukulia kuwa aya hii inarejea kwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio aghlabu katika Qur'ani madai ya kuzua anatupiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa aya imeingilia katikati ya masimulizi ya habari za Nabii Nuhu, pameingia kati aya am yaquluna tarahu. Wako wanaosema kwamba hii bado inahusu habari zile zile za Nuhu, am yaquluna iftarahu, au wanasema Nuhu kalizua tu lile jambo la kwamba abudiwe Mungu mmoja peke yake, lakini mnasaba unasema hivyo, mantiki ya aya inakataa. Am yaquluna iftarahu, au wanasema kaizua. Qul, sema iniftaraituhu, ikiwa nimeizua, fa alayya ijrami, basi juu yangu mimi kukosea kwangu, wa ana bariun, na mimi niko mbali, mimma tujrimun, na yale mnaofanya nyinyi makosa. Hawezi kuambiwa Nabii Nuhu aseme hivi katika Qur'ani wakati Qur'ani inateremka Nabii Nuhu alishakufa kwa karne nyingi zilizopita. Nuhu angeambiwa katika Qur'ani kwa kunukuliwa, waambie watu wako. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo imeingia kati hii aya, kinachoelekea zaidi ni maneno kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Am yaquluna iftarahu, nairudia, au wanasema kaizua hii Qur'ani. Qul, sema iniftaraitu, ikiwa nimeizua, tatizo liko wapi? Fa alayya ijrami, ni juu yangu mimi kosa langu. Kama nimefanya kosa la kumzulia Mungu, basi Mungu ataniadhibu mimi kwa kumzulia yeye, nyie haiwahusu. Wa ana bariun, na mimi niko mbali, mimma tujrimun, na makosa mnayoyafanya nyinyi. Nendeni kimpango wenu na mimi nakwenda kimpango wangu. Kama mnasema nimeizua hii Qur'an, mnaitakia nini? Niacheni mwenyewe basi na watakao niamini. Msimamo, weka huo msimamo. Kama wanasema wao umezua, basi wakuache na uzushi wao wako, na wao wafanye hayo, na Mwenyezi Mungu atanihukumu mimi kwa kosa langu la kuzua, na nyinyi atahukumuni kwa makosa yenu. Na ndio maana tunasema Qur'ani always had been fair, siku zote imekuwa ni ya kutenda haki. Hata wale makafiri iliwatendea nini? Haki. Kusema kama mnataka muabudu kivyenu, abuduni, na sisi tuabudu kivyetu, msituzuie.
Qul ya ayyuhal kafiruna, mwisho sema lakum dinukum, nyinyi chukueni dini yenu na mie niacheni na dini yangu. Ndio baadhi ya wataalamu wa historia wanasema kama makafiri wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangekubali tu kwamba yeye aendelee na dini yake na wao waendelee na dini yao, mpaka leo Maka tungekuta wengine wanaabudu sanamu, kwa sababu kila mmoja angebaki na dini yake. Lakini kutaka Uislamu usiwepo, asiabudiwe Mungu mmoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiitwe mtume, Qurani isisomwe, isifundishwe kwa vita, matokeo yake yamewageuka mambo, wao wamesambaratika na Uislamu umesimama. Na kwa sababu waliudharau kwa kuona umefuatwa na watu wadogo, watu duni, wasa tutawamaliza tu hao mara moja, hawezi kututambia sisi. Matokeo yake wameanguka wao. Tumefahamiana? Mimi natoa mifano ya michezo wakati mwingine kwa sababu wasikilizaji wangu wengi ni vijana. Wanasema kwenye mpira msidharau timu wakati wa mechi. Mnaweza kwenda mkajiona nyie ndio watu wakubwa, mnajua michezo, mkasema hawa watoto wadogo tutafunga goli 6. Mkafungwa nyie goli 1 tangu dakika kipindi cha kwanza mpaka firimbi ya mwisho, mnalia, mnahaa kama mbwa koko, mnatafuta namna ya kusawazisha, jamaa wamebana mpaka mwisho wanaamka videdea, mnazomewa. Kwa sababu mlidharau, mkaona ile timu ndogo haina uwezo. Sasa na wale waliona Muhammad sallam na watu wake kikundi kidogo, shirdhimatun khaliluna, hichi ni kigenge cha watu wachache, hawatuwezi sisi. Wakaanza kutumia mabavu, matokeo yake wakapata nguvu, wakaungwa mkono watu, wakaanguka wao. Am yaquluna iftarahu, au wanasema kaizua hii Qur'ani au huu Uislamu kauzua. Ndio hiyo aya tulikuwa tunasema qul, wajibu, sema wajibu, iniftaraitu, ikiwa nimeizua hii Qur'ani au huu Uislamu, fa alayya ijrami basi ni juu yangu kosa langu, nitapatilizwa na Mwenyezi Mungu mimi kwa kuzua, nyinyi hamguswi. Wa ana bariun, na mie niko mbali, mimma tujrimun, na yale mnayoyafanya nyinyi makosa, na mie vile vile sitahukumiwa kwa makosa yenu kama ilivyokuwa nyinyi hamtahukumiwa kwa makosa yangu. Katika hali hiyo tuachiane uhuru basi, mimi nifanye yangu na nyinyi mfanye yenu. Kabla sijasogea mbele, nitoe mfano mwingine wa mwisho katika kubainisha haya. Ukiwa unafanya biashara halafu ukamwona kuna mfanya biashara mwenzako anafanya biashara kama ile, anakupiga vita, basi huyu anaogopa kuwa utamnyang'anya soko. Kama haogopi kunyang'anywa soko, anakupiga vita kwa sababu gani? Yesi anauza na we unauza. Wanaoamua kununua ni nani? Si wateja? Sasa kama bidhaa yake nzuri, anaogopa nini yeye? Na wewe bidhaa yako nzuri, huogopi chochote. Free market, soko huria. Sasa na katika ideas, katika mambo ya fikra ni hivyo hivyo, eleza lako na mwenzako eleze lake. Mimi simzuii mwanafunzi anayesoma kwangu kusoma darasa kwa mtu mwingine yote, wala kusikiliza darasa kwa mtu mwingine yote, simzuii. Wala akija kwangu simwambii we usende kwa shekhe fulani, usende, hata siku moja sifanyi. Akisoma kwa huyu asome, akisoma kwangu asome, akisoma kwa baadhi asome, shauri yake ye mwenyewe atapima lililokuwa la sawasawa lipi atashika. Kama ni watoto wadogo, masuala mengine, kwa sababu nataka mpaka ahitimu Qur'an, lakini mtu mzima yake unamwambia usende kusoma kwa shekhe fulani. Sasa ukimwona mtu anatengeneza msimamo kwamba sisi hatutaki asome kwa shekhe fulani, asome kwa mashekhe wetu tu, ujue huyu ana tatizo. Ndio yule yule tunasema sasa, hataki ushindani katika biashara, hataki ushindani katika soko huria la fikra. Na ndivyo walipokuwa makafiri wa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala la imani. Basi baada ya kupita hayo, inarudi tena habari ya Nuhu. Wa uhiya ila Nuhi, na ulipelekwa wahi kwa Nuhu, annahu, ya kwamba hii huu dhamiru shani, annahu, ya kwamba, au hakika ya jambo ni hii, lan yu'mina min qaumika, hawatoamini katika watu wako, illa, isipokuwa man, wale ambao kad amana, wamekwisha amini.
Mwenyezi Mungu alimpelekea wahi Nuhu akamwambia, sikiliza, basi usitarajie kuongezekea mtu yoyote katika kundi lako. Walioamini washaamini na waliokufuru washakufuru. Mstari ushachorwa katikati. Ngumu kweli, kwa sababu kwenye sura Nuhu yenyewe kwenye sura nyingine ikasema si Nuhu, inna arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Tulimtuma Nuhu kwa watu wake akakaa miaka 1000 ukiondoa 50, ina maana miaka 950. Wengine wanasema alipokuwa na umri wa miaka 50 ndio alipopewa utume. Chini ya hapo alikuwa mtu wa kawaida. Alafu akaishi miaka 950 baada ya hapo. Kwa tafsiri yoyote unayotaka wewe ni mingi. Miaka 950 ni mingi sana. Mwisho akaambiwa, bwana wewe, basi sasa umefanya kazi wewe. Walioamini washaamini na waliokuwa hawajaamini hawajaamini. Firimbi ya mwisho tunapiga, lan yu'mina min qaumika, hawatoamini katika watu wako, illa isipokuwa man, wale ambao kad amana, wamekwisha amini tayari, hataongezeka mtu tena kwa sasa. Watu wa historia wanatuambia Nuhu miaka yote 950 aliungwa mkono na watu 80 tu, 80, hata 100 hawajafika. Ingawa kwa zama hizo nazo watu 80 si kidogo, kwa sababu dunia ilikuwa haina malaki ya watu, ndo kwanza ina maelfu. Kwa hivyo katika maelfu 80 si ndogo, lakini wanasema walikuwa watu 80 tu. Leo watu 80 msikiti huu haujazi. Kwani safu moja inachukua watu wangapi wastani? 20. Safu moja. Haya, safu moja hii zikiingia mbili 100, zikiingia tatu, hesabu mistari, acha hii ya mbele, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ukichukua watu 50 mara 10 watu 500. Ina maana Nuhu alikuwa safu moja na nusu ya huu msikiti ndio watu wake. Unaweza kuingiza akilini hilo? Ndio dunia ya wakati huo alipokuwa, lakini alipata watu kidogo. Kwani Nabii Isa alipata watu wangapi? Wanafunzi hasa waliomwamini walikuwa 12 kwa mujibu wa historia, na mmoja akaitwa msaliti, akabaki 11. Sasa 11 si kocha tu na wachezaji wa mpira, hata reserve hayumo. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuikomboa Maka, ana jeshi la watu 120,000. Jeshi la watu 10,000. Anakwenda kufanya hijatul wadai, ndio na watu 120,000 wakiwemo mabedui. Hiyo ndio hijatul wadai, 120,000. Hao ni wanaume waliofuatana naye pamoja na wanawake, hamna watoto wadogo, labda kama ni mmoja mmoja. Sasa leo 120,000 si watu wa jimbo moja tu, wakazi wa jimbo moja tu. Jimbo moja lina uchaguzi. Ndio dunia inavyokwenda. Twende bwana. Hatuamini katika watu wako illa man qad amana, isipokuwa yule ambaye tayari amekwisha nini? Amekwisha amini. Kaambiwa hivyo. Fala tabtais, basi usione vibaya bima kanu yafaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Fala tabtais, basi usione vibaya. Ile bisa, ubaya ulioje, usione vibaya, usiumie roho kwamba hawataongezeka tena, roho isikuume. Fala tabtais, usione vibaya, usiumize moyo kwa waliokuwa wakiyafanya ya kikafiri, ya kuabudu masanamu, basi ndo hawatofuata tena, watabaki na ukafiri wao. Bwana, usiumie, usivunjike moyo. Sio la taias, la taias, usikate tamaa. Kule kwenye Yusuf tunasema la taiasu min rawi la inau la yaiasu min rawi llahi illa alqaumu alfasiqun. Kwa hivyo La tabtais, usione vibaya, bima kanu yafaluna, kwa waliokuwa wakifanya, isikuumize roho hiyo. Hawatuamini tena zaidi ya hao walioamini, ambao historia inaonyesha ni watu 80. Wasna'il fulka, anatengeneza chombo. Wasna'il fulka, natengeneza chombo, unda chombo. Fulk ni chombo ambacho kwa zamani kikitengenezwa kwa mbao, sababu bado dunia haijawa na uwezo wa kuwa na chuma kikubwa cha kutengenezea chombo kama hicho cha kupakia watu. Kwa hivyo fulki ni chombo cha kumwingiza mtu ndani yake na cha mbao. Kwa zama zile hatari kwama mkokoteni ni fulki, kwa sababu ni chombo kinachotengenezwa kwa nini? Kwa mbao. Hata gari la kukokotwa na ng'ombe ni fulk, kwa sababu ni chombo kinachotengenezwa kwa mbao kinachopakia mtu na mizigo. Gari la farasi ni fulk. Hata haya magari ya zamani kwetu kuyaita mbavu za mbwa, siku hizi yamepungua au hayapo kabisa. Yapo moja moja ya kutafuta au mengi. Lile bodi linaitwa fulk la mbao lile. Wasna'il fulka, natengeneza chombo cha mbao kwa wakati ule. Tena biayunina, tafsiri ya neno kwa neno, kwa macho yetu. Ayuni ni macho. Sasa ikiwa unakwenda kama wanaposema wale jamaa, tuchukue maana ya kwanza tu kila mahala, chombo unakitengeneza kwa macho ya Mungu. Achilia macho ya Mungu, macho ya mtu tu, nyongo ya ng'ombe, ya mbuzi, unaweza kutengeneza chombo? Au kwa uangalizi wetu. Maana ya pili sasa, tengeneza chombo kwa uangalizi wetu, ndio tunaichukua hapa. Lugha zote duniani zinatumia macho kwa maana ya uangalizi. Kiswahili nasema jirani natoka kidogo, hebu nitupie macho hapo, narudi sasa hivi. Akutupie macho afanye nini? Angalie. Nilikuwa natembea hivi, kutupa jicho upande huu, nikamkuta mtu kalala. Umelitupa vipi jicho lako? Umeanga? Jicho la serikali linaona mbali. Serikali ina jicho au uangalizi wa serikali unaona mbali? Tumefahamiana? Kwa hivyo biayunina, kwa uangalizi wetu, kwamba hicho chombo kitengeneze na sisi tunakuangalia na tutakwambia hapo fanya hivi, badilisha, hapo fanya hivi, badilisha. Watia chumvi wanasema Ibilisi alipita katika hizo hadithi za kutia chumvi, nasema na zitanabaisha, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaikuta afahamu kwamba hiyo ni chumvi imeongezewa, haina mashiko. Usije ukapambana sana kuitetea. Wanasema Ibilisi alipokuwa lile jahazi lishatengenea, akaenda akatafuta sururu akalitoboa kule mbele. Nuhu alipokuja akaona limetobolewa, akasema nifanye vipi? Akaleta wahi, akaambiwa hapo usijali, tia jiti patakuwa sukani. Ukapatikana usukani. Sasa ni nini? Kwamba yote wanasema ni uangalizi wa Mwenyezi Mungu. Wasema wakorofi wakenda wakanya wakalipaka mavi. Nuhu akalikuta linanuka, akasema ya Rabbi nifanyeje? Akaambia usijali, katafute pamba, funga nyuzi nyuzi, chomelea kwenye ile miachano, itakuwa kalafati. Wale watu wa pwani wanajua kalafati ni nini. Jahazi inapotengenezwa Mbao zinaungwa moja baada ya nyingine, si mtumbwi. Mtumbwi linakuwa gogo linachimbwa tu linatobolewa, hakuna cha kuunga. Lakini ngarawa na jahazi lazima uunge, kama vile kitanda unavyovunga zile falka. Sasa ukishakuunga pale penye kuunganisha pale panakuwa wakati mwingine panaweza pakapitisha maji. Kwa hivyo unakwenda kutafuta utambi kama ule utambi wa jiko, jiko la utambi wa kibatari ule, wanajaza mle, unashindiliwa unakuwa mwingi. Kazi yake kulinda maji yasipenye. Sasa lakini wanatafuta matumbo ya samaki yaliyooza kama sifa hii, inaitwa sifa, inanuka vibaya. Wanapakaa kwenye zile tambi, ule utambi, alafu wanashindilia, kwa sababu samaki akimbia asione. Maana samaki mkubwa akisikia harufu ya mbao mpya anaweza kujiuliza nini, akaja akatia meno akaanza kukwangura kama papa unani, lakini harufu ilikuwa linanuka vile, sema dude gani, anakwenda zake, haligusi. Kwa hivyo yale mavi yachanganye na kalafati, shindilia, watakuwa kusaidia kutengeneza jahazi safi, itakuwa ikwanguri yule samaki mkubwa. Hayo watia chumvi katika neno bi ayunina, kwa uangalizi wetu, kwamba kila mbaya akitakuharibu Mungu anaambia fanya hivi, linakuwa maana matokeo yake kutengeneza. Wametia chumvi nyingi. Wasema hata Adam alipoumbwa kabla hajatiwa roho, Iblisi akaenda akasema ndo dude gani ile? Akachukua jiti akalitia kwenye tumbo twi. Malaika akamwambia Mwenyezi Mungu, Ibilisi kishaharibu. Akasema hajaharibu, katengenezeni kitovu. Wakabandika bandika ngoma ikawa nini? Ikawa kitovu. Au watia chumvi hao. Sasa unauliza na duburi je, alitia kitu gani? Ah, huko hatujui. Chumvi zao kwenye kitovu tu, kwenye duburi hakuna, eh? Turudi biayunina, kwa uangalizi wetu, wa wahyina, na kwa wahi wetu, kwamba kila hatua tutakuwa tunakwambia nini ufanye, kila hatua tutakuwa tunakwambia nini ufanye. Kwa hivyo Nuhu hakutengeneza jahazi ile kwa ubingwa wake, lakini kwa mwongozo na uangalizi wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wahyina, na kwa wahi wetu, mwongozo wetu, fanya hivi, fanya hivi, utia mkuku. Sijui wengine wanaujua mkuku au nasema tu vitu vya pwani pwani. Unajua haya madira ya kina mama wanaovaa nguo zile, halafu mpembeni unaona kama kuna kitambaa fulani kimezidi, kimetokeza. Basi na ile jahazi ikiwa kubwa inakwenda ishaviringa, halafu inatiwa tena ubao mmoja hapa uliozidi, unakuwa kama kazi yake kupasua hivi, ule nao hapa tia. Tumevamiana. Likilalia upande liwekee mwega ule ujiti, kama ule mwega unawekwa kwenye nini, kwenye mgomba, ukiwa ndizi yake imekuwa kubwa, weka muongozo katika kila hatua. Mbele kule kukae hivi nchi yake kama pua, kwa sababu jahazi ina tezi na omo mbele na nyuma. Kwa mwenye kujua akiangalia anajua huku ni mbele na huku ni kama ilivyo gari. Ukiangalia unajua hii ni tezi na hii ni nini, ni omo, na katikati kuna kitu kinaitwa ngama. Ndio maana swali wakasema kila mwenda tezi na omo hurejea nini, ngamani. Kwa hivyo yote yale yakawa ni mwongozo, sio kama hori. Hori linakuwa ni kama pira la gari tu au kama beseni tu la duara, basi linategemea kafi au kasia jinsi mnavyokwenda, lakini linategemea upepo, mwongozo, kupasua mawimbi. Sa lazima mbele kuwa kumechongeka zaidi kuliko nini, kuliko nyuma. Nyuma kuna kwa aghlabu kumekaa katika hali ya kuviringa, lakini mbele kumechongeka. Yote hayo wa wahina, na kwa wahi wetu. Imefahamika hiyo? Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, wala usinisemeshe kuhusu wale waliodhulumu. Usinisemeshe jambo lolote, sitaki kulisikia kuhusu wale waliodhulumu, yani wale waliokukataa wewe wakakataa kukufuata, usiniambie chochote kuhusu wao, nishaamua kuwamaliza. Isikujie huruma, oh, kake, dade, mramu, shemegi, mzaa chema, bamkwe, aa, mwanangu, mpwa wangu, mjomba, aa. Wala tukhatibni fil ladhina, Usinisemeshe lolote kuhusu wale waliodhulumu, waliokataa kuingia kwenye jahazi kukufata, mimi habari nao sina. Zungumza na mie kuhusu waliomo, tunawasaidia vipi? Au nishawaamulia nje ya ulingo, wanakwenda zao. Tambua mapema, maneno nakwambia mapema, usije nkorofisha. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, wala usinisemeshe jambo kuhusu wale waliodhulumu. Innahum, hakika hao waliodhulumu, waliokataa kufuata mwongozo wangu, mughraquna, ni wenye kuzamishwa, watazamishwa na maji, hawataokolewa, watakwenda na maji. Watakaookoka ni wale watakaokuwemo ndani ya jahazi basi peke yake. Ndio likaja neno safinatun naja, jahazi ya uokovu. Tena limetumika hilo mpaka kuna watu wametunga vitabu, viko vitabu vinaitwa Safinatun Naja, na kiko kimoja maarufu kimesomeshwa sana huku kwetu cha fiqh kidogo, kinaitwa Safina, Safinatu Naja, babu majaa fi ittibai ilmi wa fadlil ulama. Na viko Safinatun Naja vikubwa vikubwa, vina mambo makubwa makubwa kwa majina hayo Safinatun Naja. Na kuna watu wameitwa majina ya safina, mwanamke anaitwa Safina, na kuna baadhi ya watu hata mwanamume kaitwa Safina. Lakini kwetu Safina aghalabu ni jina la mwanamke, si la mwanamume. Innahum mughraquna, hakika wao ni wenye kuzamishwa. Wayasnau lfulka, na akawa anatengeneza kile chombo no, kama alivyoamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasnau lfulka, na akawa anatengeneza, ay wakana yasnau lfulka, kwa sababu ni habari ishapita, lakini Mwenyezi Mungu anaileta kama ndio inafanyika sasa. Wayasnau lfulka, na anatengeneza kile chombo. Wa kullama marra alayhi malaun, na kila ambapo wanapita kwake jopo au kundi la watu, min qaumihi, katika jamaa zake, watu wake, sakhiru minhu, humbeza, humdharau. Ye yumo anashughulika na jahazi anatengeneza, wao wanamdharau. Wayasnau lfulka, na yeye yumo anatengeneza kile chombo. Wa kullama marra alayhi malaun, na kila wakipita kwake kundi jopo la watu, min qaumi, katika watu wake, sakhiru minhu, humdharau, humtania, akaambia au husema maneno akamsema yeye kama hawamwambii, akasema ah, jamani, wandazimu wengine wameendelea sana mpaka wanakuwa mafundi. Yule kama hili analitengeneza hapa nchi kavu, lifanye nini? Basi bora angelibirua hata akafanya kibanda akaingia akaishi yeye na wanawe. Yake hachekesha watu huyu. Sakhiru minhu, wanamdharau, wanambeza. Dude lote hili yake litatembea vipi? Hata maringi hujalitia. E bwana we, basi litie na maringi liondoke, halafu katafute na tembo wa kulikokota hivi namna zake. Sakhiru minhu, wanambeza, wanamfanyia dharau. Nabii wa Mwenyezi Mungu huyo. Tunajifunza nini hapa? Kwamba sisi watu tunaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu tukitokea kudharauliwa tuvumilie. Ikiwa nabii wa Mwenyezi Mungu mkubwa huyo anayepigiwa mfano kwa kazi kadharauliwa kwa jambo ambalo ni la haki na kaamrishwa na Mwenyezi Mungu, tena sio wengine tukidharauliwa tusahau, tuzione zile dharau ni jambo la kawaida kwa kazi ya mtu anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu au kazi ya dawa. Sakhiru minhu, humfanyia mzaha, humfanyia dharau, humbeza, humkejeli, wakajisemea maneno. Mwingine anaweza akapita akasema, ndio maana siku hizi vitanda vimekuwa adimu, mbao zote natumia huyu jamani. Maneno tu hayo ya kumuumiza roho tu na kumkera. Sakhiru minhu, kumfanyia mzaha. Qala, naye ujibu, Akasema hivi majibu yake. Akiona sasa ipo haja ya kutamka lolote anatamka. Sikiliza kitu anachosema. In taskharu minna, ikiwa mnatufanyia mzaha sisi, fa inna, basi hakika sisi naskharu minkum, tunakufanyia mzaha nyinyi vile vile, kama taskharuna, kama mnavyotufanyia mzaha sisi. Kwamba huo utani mnaotufanyia na sisi tunakutania ni huo. Ah, hawa jamaa wanajifanya wana akili sana, hawajui Mungu anaweza lolote. Haya tuone kwa akili zao, na sisi tunarudisha. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza, na ndio dawa ya kwanza kabisa ya kisaikolojia. Mtu anayekudharau na wewe mdharau kwa namna yako, lakini mzima ili jamaa mikanzo tu kila wakati tu halipendezi. Nimesema ah, na yule jamaa naye kwa kuukabia mwisho atakuwa mwanamke ndani ya nafsi yako, lakini ili upooze yale makejeli. Imefahamika kisaikolojia. Wewe ndani ya nafsi yako uwe na nguvu yako ya kujitetea, si lazima uitoe hadharani. Unaweza kusema kwenye nafsi yako, akaja mtu akwambia we mpumbavu sana we, unamnyamazia, unamwangalia, lakini ndani ya roho yako unasema wewe ndo mpumbavu zaidi na kuona, lakini ndo haya, endelea. Ile nafsi yako inapata kutulia mle ndani. Ikiwa unayaweza mwambie sawa, mimi mpumbavu, lakini sijakuzidi wewe. Wewe nafikiri una shahada ngapi? Tatu za upumbavu. Unamrudishia. Lakini nategemea kama kaja na shoka na panga usimwambie. Anaweza kukurarua. In taskharu minna fa inna naskharu minkum, kama mkitudharau sisi na sisi tunakudharau nyinyi kama mnatudharau sisi. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, in taskharu minna, ikiwa mnatudharau sisi hivi sasa, fa inna naskharu minkum, sisi tutakuja kukudharauni nyinyi baadaye, kama taskharuna, kama mnatudharau hivi sasa, sisi baadaye tutakuwa na wakati wetu na sisi wa kukudharauni. Hapo tutakapofanya sisi dharau yetu, mtakiona cha moto. Maana nyinyi ndio mnazama, si tuko juu. Unamwambia mtu kwa heri mzee, ishi kwenye maji eh. Fa inna naskharu minkum kama taskharun. Baadhi wanazuoni wanasema Nuhu aliyasema haya kwa hasira, lakini baadaye akakatazwa, akaambiwa usifanye, wewe mwachie Mungu tu. Lakini mwanzo akatoa lile dukuduku dukuduku lake, kwa mnatuona sisi wajinga, subirini na sisi tutakuwa ni wajinga hivyo. Ala kula hali, naye Nuhu mtu lazima naye atakuwa na hisia zake. Kwa hivyo hayo ndio yaliyosemwa katika tafsiri. Mbele anasema fasaufa taalamuna, mtakuja jua man yati adhabu, nani itakayemfikia adhabu, yukhzi, itakayomdhalilisha. Mtakuja kujua, sio leo. Kwa hivyo ndio yale ya kusema Nuhu naye akawa mkali, tudharauni, lakini na sisi tutafika mahala tutakuwa na nafasi ya kudharauni nyinyi, na mtakuja jua. Fasaufa taalamuna, basi mtakuja jua man yatihi, nani itakayemfikia adhabun, adhabu, yukhzihi, itakayomdhalilisha au itakayomfedhehesha. Alkhizyu ni fedheha, itakayomfedhehesha, kwamba yale mawazo yake yote kumbe yalikuwa mabovu. Wayahillu alayhi adhabu muqim, kwa kisomo mashuhuri wayahillu alayhi, kama ilivyoandikwa hapo, he na kisra, na kipo kisomo wayahullu alayhi kwa he yenye dhumma. Hii iliyo mashuhuri na tunasoma wote, wayahillu alayhi, na itakuwa halali kwake adhabu muqim, adhabu ya kudumu, adhabu ya ukazi itakuwa halali kwake, kule kuingia motoni akakae kule khalidina fiha, itakuwa halali kwake, hana wa kumlaumu. Na ikiwa yahullu itamkuta, hala yahullu mahallan, wa yahullu alayhi, na itamkuta yeye adhabu muqimun, adhabu ya kudumu. Tafsiri ya kuchukua zaidi yahillu kuliko yahullu, lakini iweke hiyo akiba. Unaweza kwenda kukutana na watu wa Morocco, watu wa Algeria, watu wa Tunisia, wakasoma yahullu na tafsiri yake ikawa itamfika au itamkuta.
Tumefahamiana? Na hata hii misahafu, nakumbuka siku moja ulionyesha msahafu hapa, ukaniambia msahafu, mbona kuna mambo yameandikwa tu bado mpo mna, au kuna mtu aliuchukua? Upo katika misahafu iliyotoka pande za huko, ndio utakuta yahullu badala ya yahilu. Tumefahamiana? Sisi tunachukua nani ambaye itakuwa halali kwake adhabu ya kudumu, akamwambia mwana. Basi baada ya mjadala huo uliokwenda baina Nuhu na wale wanaombeza, Mwenyezi Mungu anaendeleza kisa chenyewe. Nuhu akaendelea kufanya kazi hiyo mpaka jahazi ikakamilika. Hatta idha jaa amruna. Na hapa pana jambo linaitwa tahqiqul hamzat, kuzihakiki hamza. Zikikutana hamza mbili katika neno maneno, unaweza moja ukaiua katika kusoma. Hatta idha jaa amruna, hatta idha jaa amruna. Hamza ziko ngapi hapo? Jaa jaa. Sasa mwingine anaweza kusoma hatta idha jaa amruna, hatta idha jaa amruna. Ile jaa amruna akaiwa hamza moja. Inasomwa hivyo lakini haipendekezwi. Kinachopendekezwa lazima iwe jaa amruna. Tuseme sote jaa amruna, tuvute jaa amruna, jaa amruna. A a usikwepe ile a. Unaweza kuja kumkuta mtu mkubwa sana, msomaji mkubwa wa Qur'ani, msalishaji mkubwa, akafika hapo hatta idha jaa amruna wa farat tanuru, kaiwa hamza moja. Hatusemi kwamba ni kosa kubwa limebadilisha maana, lakini kiraa kinachopendelewa ni tahqiqul hamzat, kuzihakikisha hamza zote zinatamkwa. Hatta idha jaa amruna, hatta mpaka idha jaa amruna, lilipokuja jambo letu au ilipokuja amri yetu ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa maangamizi yashakuwa tayari. Yale ya mwanzo yalikuwa matayarisho tu anayofanya Nuhu. Wafarat tanuru, na likafurika tanuri. Hapa ndio pana maneno mengi kweli, lakini mukhtasari wake ni kwamba Nabii Nuhu aliambiwa, yeye alikuwa na tabia ya kutengeneza mikate. Sasa katengeneza tanuri kama ile matanuri ya kutengeneza mikate ya jemi au matanuri ya bekari, lakini madogo madogo. Analo tanuri. Sasa mvua zikaanza kunyesha. Kawaida kule kwenye tanuri mvua zikinyesha hayaingii maji. Akaambiwa ukiona mvua zinaendelea mpaka maji yamefika mpaka kwenye tanuri, sasa anza kupakia watu kwenye jahazi, kwa sababu hiyo mvua itakuwa ndio hiyo ya maangamizi. Labda nitoe mfano mdogo. Siku za masika hapa panakuwa na maji mengi huko kule kwenye uwanja kunajaa maji, lakini ikiwa mtakuja kuona maji yashavuka mpaka kizingiti, yameingia upande huu tunaovulia viatu, wewe kama kiongozi wa msikiti unaanza kuhisi nini? Kwamba mvua za mwaka huu, masika mwaka huu inataka kutuadhiri mpaka humu msikitini. Faratan nuru, lishafurika tanuri mpaka maji yashaingia huko. Watu wanaoishi pembezoni mwa bahari ya Hindi kwenye visiwa vyetu wanakuwa na mashimo ya vyoo wakati mwingine, lakini akiona kile shimo la choo linaanza kutoa harufu ya maji ya chumvi, manake ardhi ishasharabu nini? Maji ya chumvi yote, na kwamba sasa maji yanajaa sana, huenda safari kama utakuja upepo, mawimbi yatafika mpaka kwenye nyumba za watu. Ndo alama yake faratan. Mfano wa mwisho, Kwerekwe pale panajaa maji, lakini ukishakuona maji yamevuka barabara, Faratan, unasema safari hii kacheshe, tuanze kupitia Magogoni au mnapita njia gani? Hii mnazunguka wakati mwingine, hii mnapita au mnazunguka hii hivi? Nyinyi watu wa huku, ikiwa Koreko kumejaa maji, mnapita njia gani? Unaona sasa, kwa sababu pale faratan tanuru. Sasa hiyo inaonyesha mvua zitakuwa nyingi na maji yatakuwa mengi. Kwa hivyo akaamua wafarat tanuru, ukaona na tanuri limefurika sasa maji kwa mvua, ujue kitu hicho sasa ndio ishara yake kinakuja. Anza kupakia watu kwenye nini? Kwenye jahazi. Kapewa ishara na Mwenyezi Mungu. Na mitume wote wanapoambiwa tutaangamiza, sharti lao wasiondoke kwenye eneo la maangamizi mpaka Mungu atakapowapa ile ishara ya kwamba sasa yanaanza. Tumefahamiana? Hata Mtume salam katika hijra alikaa ndani mpaka alipoambiwa sasa toka, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim faghshaynahum fahum la yubsiruna, wameshalala wanakoroma, sasa chomoka. Yunusi ndo alipolaumika kuwakaambua watu wako wataangamizwa, akachomoka kabla ya kuambiwa, tayari time yakenda akamkuta huko, yalomkuta akatemwa, akamwagwa kwenye maji, akamezwa na samaki, kwa sababu alifanya haraka, hakusubiri amri ya Mungu. Kashaambiwa tutaangamiza, akasema da, hawa si watu wa kukaa nao, bora niondoke kabisa, akafunga virago. Kumbe alikuwa asubiri amri. Sasa Nuhu kasubiri nini? Kasubiri amri. Wafara tanuru. Sasa hapo ndo anaambiwa likisha kufurika lile tanuri likajaa maji, na kawaida halijai maji lile kwa mvua zozote. Kwa hivyo Nabii Nuhu kwa kazi yake kupiga chabo kila siku, anakwenda kichungulia kwenye ile tanuri, kila baada ya muda mvua zinanyesha, anachungulia ilishafurika. Alipoona ilishafurika tu akasema sasa tayari ngoma. Qulna, tukasema sasa, hamil fiha, beba ndani ya hiyo jahazi, min kullin zawjaini, katika kila pea ya viumbe hai, thnaini, wawili wawili. Beba katika kila pea ya viumbe hai wawili wa wawili. Kuku chukua jogoo na koo, njiwa chukua dume na jike, kanga chukua hivyo hivyo, kila viumbe hai. Ng'ombe chukua jike na dume, mbuzi jike na dume, kondoo jike na dume, bata jike na dume. Kila vile ambavyo binadamu anavitegemea katika maisha yake, chukua viwili viwili, na watu wako waliokuamini wote waingie. Maana yake nini? Nitamaliza ulimwengu wote nianze upya. Ndio maana Nuhu anaitwa Adamu Thani, Adamu wa pili. Maana yake ilikuwa kama vile karata ajuari, kaja Adam kazaa we na ulimwengu akaharibu, ndio futa, tunaanza tena na Nuhu. Kwa hivyo Nuhu kiungo kikubwa sana cha ulimwengu. Hamil fiha, beba ndani ya hiyo jahazi, fiha inarudi kwenye hiyo fulki eh? Min kulli zawjaini, katika kila pea, thnaini, wawili, wa ahlaka, na jamaa zako wachukue pia. Illa, isipokuwa man sabaka alayhi alqawlu, yule ambaye imemtangulia kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba hatokuwemo, yani atakayeleta ubishi huyo achana naye, kwa sababu kule kasema lan yu'mina illa man qad amana, halafu akamwambia waman amana, na kila aliyeamini pia mchukue. Ndio wale wa historia wanasema wakafikia watu 80, jamaa zako waliokufuata waliosokataa. Na hii alaka inaingiza mke, inaingiza na watoto wote, ni jamaa zako, familia yako. Kule kwenye Yusuf tumeona ahlika imekuwa ni mke, kasema ma jazau man arada bi ahlika suan illa an yusjana, ambaye ndio yule mwanamke, na ahli inaingiza mpaka watoto. Wama amana ma'ahu, Mwenyezi Mungu anazidi kusisitiza, na hawakuamini pamoja naye Nuhu illa qalilun, isipokuwa kidogo.
Ndio walioamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walioamini walikuwa kidogo. Kwa hiyo makafiri wasitambe kwa wingi, waumini walikuwa kidogo, kwa sababu Nabii Nuhu ambiwa ma amana ma'ahu illa. Na kalili katika lugha ya hesabu ni nini? Ni 20% kwa kwenda chini, ndio kalili. Kwa hivyo 80% ndio kathiri kwa hapa. Kwa hivyo Nabii Nuhu alipata 20% tu ya watu wote, ndio hao watu 80. Kwa hivyo 80 ukiifanya mara 5 unapata ngapi? Ukiifanya mara 10 unapata 800. Ukifanya mara 5 unapata 400. Kwa hivyo wastani wa kaumu Nuhu wote walikuwa ni watu 400. Kwa hiyo hesabu ya kwamba walipanda pamoja naye watu 80, ukienda kwenye matakwimu hayo, na si lazima kukubaliana nayo, lakini tunayachambua kama alivyosema. Kwa hivyo ikiwa ni kalili 80, basi kathiri itakuwa ni 400. Katika watu 400 ukipata 80, uliwakosa wangapi? 320. 80% kawakosa. Kwa hiyo kama ni 1000 umekosa wangapi? Umepata wewe 200, 800 umewakosa. Kama ni laki umepata 20,000, 80,000 umefanyaje? Umewakosa. Kama ni milioni umepata 200,000, 800,000 umefanyaje? Umewakosa. Kama milioni 10 umepata milioni 2, milioni 8 umefanyaje? Umewakosa. Kama milioni 100 umepata milioni 20, milioni 80 umewakosa. Kama trilioni siendelei. Kama bilioni siendelei. Mtajaza wenyewe. Wama ma amana ma'ahu illa qalil. Saa ngapi sasa hizi? Moja dakika ngapi? Haya. Pana Doto hapa, ndio maana nimeuliza eh? Kurwa hayupo, yuko Doto hapa. Simeliona Doto hili. Waqala, akasema, na akasema Nuhu sasa kuambia watu wake, rikabu fiha, pandeni humo ndani ya jahazi. Rikabu fiha, pandeni humo ndani ya jahazi. Imagine jahazi iko nchi kavu, pata picha, lazima pawe pana ngazi au iwe imewekwa bondeni na huko juu kuna mlima, alafu kuna bao, watu wanapita wanavuka, wanakanyaga bao la ugogo, wanavuka, wanaingia kwenye jahazi, au pawe na ngazi. Rikabu fiha, pandeni humo. Akawaambia bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Majreha, matembeo yake, wa mursaha, na maegesho yake. Tumesema pale majreha ndio inasomwa zaidi, na inasomwa majraha na majriha, na inasomwa vile mujriha kwa mimi yenye dhuma lakini majreha ndio sawa sawa mashuhuri. Matembeo yake na maegesho yake, yani itatembea kwa jina la Mwenyezi Mungu na itafunga gati, itatia nanga kwa jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Yani bismillahir rahmanir rahim, kutembea kwake na kufunga gati kwake, kutia nanga kwake, ndio mursa. Kule kasema wayasalunaka ani saati ayana fima anta min ila rabbika mun innama anta mundhiru man yakhsha. Kutia nanga, kupaki, kufunga breki, ndio mursa. Manake anasema itaondoka kwa jina la Mwenyezi Mungu na itafika inakokwenda kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Mwenyezi Mungu maondoko yake na maegesho yake, kuondoka kwake na kutia nanga kwake. Maneno ya kipwani, kutweka kwake na kutua kwake.
Ndio wenyewe hasa watu wa pwani wanasema tunatweka sasa. Kutweka maana yake nini? Baharia, kutweka maana yake nini? Bwa mkubwa, wewe mtu wa majahazi au si mtu wa majahazi? Kutweka ni kulipandisha lile tanga juu, eh? Mnataka sasa kuingia baharini, mnatoka bandarini, mnafanyaje hapo? Mnatweka. Na wenyewe wana manyimbo yao wale wavuvi wa zamani na watu wa pwani wanayaimba wakati wa kutweka na wakati wa kutua. Kulitua tanga maanake mnalishusha sasa, mnaingia bandarini. Kutweka mnalipandisha sasa, mnafanyaje? Mnatoka. Inua tanga nahodha tupate bandari. Mandelaja. Si tulikaa Mkokotoni pale, mimi nikiwa mdogo baba yangu alikuwa pale polisi. Tukicheza cheza tunakuja mpaka pwani huko. Wakija wenyewe wanakuja na nyimbo zao. Inua tanga nahodha tupate bandari we, Mandelaja nahodha we, Mandelaja, inua tanga nahodha we. Ikipigwa hiyo sisi tunacheka, tunajua dagaa hao na samaki, tunagawiwa vidagaa sisi. Inua tanga nahodha tupate bandari, Mandelaja. Wavuvi wengine wanatoka Pemba, wengine wanatoka Tanga, wengine wa kaskazini humo na nyinginezo. Nikiamua kuziimba watasema shekhe hatoi tena mawaidha, yuko pwani anafanya vitu vyake. Bismillahi majriha wa mur inna rabbi, hakika mola wangu, la ghafurun rahimun, kweli ni mwingi wa msamaha mwenye huruma, atawasamehe waliotubu na atawahurumia waliomkubali. Na hii wamependekeza wanazuoni istihbaban, kwamba mtu akipanda chombo cha baharini aseme bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurun rahim. Kama akumaliza huko basi aseme tu bismillahi majriha wa mursaha, inatosha. Wengine wakasema hata ndege ndio hivyo kwa sababu ndege inatweka na kutua. Wengine wakasema hata treni ndio hivyo hivyo, hata gari ndio hivyo, bismillahi majriha wa mursaha, si lazima jahazi tu. Wa hiya tajri, na hicho chombo kikawa kinatembea bihim, nao hao watu walioingia, tajri bihim, kinatembea nao, fi maujin, katika mawimbi, kaljibali, kama majabali. Wimbi moja kama jumba la michenzani likisimamishwa, sio vile lilivyolala hivi, maana kaljibali. Mabaharia wanajua habari hizi za mawimbi. Wakati mwingine mpaka chombo kinapita katikati ya wimbi, yale wimbi linakuwa kubwa, hakiwezi tena kuchukuliwa kapelekwa juu, kinapita pale pale shwa, maji yote yanaingia ndani, kinatokeza upande wa pili. Hali hiyo baba ikitokea tena, kila mmoja muombe Mungu wake. Nikwambieni, naye jamaa yangu mmoja alikuwa baharia, anasema hakuna kazi ngumu ilitukuta kama kazi ya kutoka Brazil tunatafuta Ulaya. Kule ni Latin America, Amerika Kusini. Kule kuna mifugo mingi, kwa tunachukua nyama, wanyama washachinjwa, kuna ma cold room kama mafriza makubwa tunajaza nini, tunawapeleka Ulaya. Anasema unakutana kimbembe, wiki nzima mko baharini, hujakutana na chombo hata kimoja. Unaziona ndege zile juu zinapita. Kuna wakati mnapita bahari iko nyeusi kiza, hamjamuona ndege hata mmoja, wala huoni ardhi mbele wala nyuma ulikotoka, wala kulia wala kushoto, wiki nzima. Siku moja anasema likaja wimbi linaizidi ile meli tulopanda, likitoka hilo linaingia jingine, likitoka hilo. Basi captain alitutangazia sote tuliomo mle ndani, kila mmoja asali kwa dini anayoiamini, kila mmoja asali kwa dini anayoiamini. Nikarudi chumbani nikatoa msala, nikatia udhu, nikaanza kukumbuka zile rakateni salatul haja zinasaliwa vipi, maana alikuwa haswali mle meli. Wa hiya tajri, nayo inatembea Hali ya kuwa inatembea bihim nao, fi maujin, katika wimbi au mawimbi, kaljibali, kama majabali makubwa makubwa. Wanada Nuhu ibnahu, na akamwita Nuhu mwanawe, kamnadia, akamwita kwa mbali, alikuwa yumo nje ya jahazi. Wakana fi ma'zilin, na alikuwa katika utengo, yani kajitenga, hakutaka kuingia katika ile jahazi. Nuhu kasahau kwamba unatakiwa uchukue wale watu walioamini tu na waliokukubali tu. Huruma ya baba kwa mwanawe ikafanyaje? Ikamjia, akamwita mwanawe, na alikuwa akajitenga, yuko mbali nje ya kile chombo, upande ule wa nchi kavu. Kasema, ya bunayya, ewe mwanangu, rkam maana, kwa kiraa kile cha rkam, na ndio maarufu kuliko rkab maana, kwa sababu mimi nimetiwa shadda hiyo. Ikitiwa shadda maanake idghamu mutamathilaini, na kama idghamu mutamathilaini huku hakuna mim, kuna be, kwa hivyo be itakuwa haki yake kutamkwa kwa mim. Rkam maana, ipo kiraa ya rkab maana, lakini hapa mashuhuri nasoma rkam maana, be unaigeuza mim. Qala ya bunayya, akasema mwanangu, rkab maana, panda pamoja na sisi, wala takum ma'al kafirina, wala usiwe miongoni mwa makafiri. Tafuta namna japo kwa mtumbwi njoo zako, japo kwa kuogelea tukurushie kamba njoo zako. Wala takun, na usiwe ma'al kafirina, pamoja na makafiri, kwa utazama utaangamia wewe, sisi tutapona. Qala, akasema yule mtoto kwa ujuaji wake, ujuba, saawi ila jabalin, nitakimbilia jabalini. Liko jabali refu linaitwa Judi. Judi, Jabal Judi, Judi. Kwenye vitabu vya wenzetu linaitwa Judith, na hilo ni jina la mtu. Judith, jina la mwanamke kwa Wakristo. Mnamkumbuka mtu fulani anaitwa Judith, sitaki kusema. Na pia Juda, Yuda, Yuda Iskariote, wanasema asili yake inatoka kwenye Jabal Judi, wengine wanasema. Akasema saawi ila jabalin, nitapanda nitakimbilia kwenye jabali kilele kirefu, maji hayafiki huku. Mimi nakwenda zangu jabalini, sina haja ya jahazi yako hiyo, nitakimbilia jabalini. Yaasimuni, litanikinga mimi, minal mai, na maji, hilo jabali hayafiki. Watia chumvi, hawaachi kwenye visa hivi. Wasema ile mtoto mpiga ramli aliingia kwenye ramli akapiga akapiga akapiga, akasema maji hayatofika kwenye kilele cha jabali. Mvua zitanyesha zitakuwa nyingi, lakini maji yatakuwa hayagusi kilele. Watia chumvi hao. Kwa hivyo akaiamini ramli. Maana kumpa imani ya kwamba maji hayafiki huku wakati anaona yanajaa kitu gani? Kasoma jiografia, kasoma hali ya hewa, mvua zitanyesha masaa mangapi na lita ngapi itamwagika. Elimu gani alikuwa nayo? Kwa nini ajiamini nitapanda jabalini? Tunaokataa chumvi tunasema ubishi wake tu. Aliona kuwa maji hawezi kufika huku, jabali refu litanikinga na maji, yaasimuni min almai. Qala, akasema Nabii Nuhu kumwambia mwanawe, la asima lyauma, hakuna mkingaji leo, min amrillahi, dhidi ya amri ya Mwenyezi Mungu. Si jabali, si binadamu, si malaika, si jini, hakuna atakaye kukinga wewe na amri ya Mwenyezi Mungu. Usishawishike kuhusu jabali. Mwenyezi Mungu kishanambia innahum mughraquna, hakika wao watatoswa, watazamishwa wote isipokuwa waliomo ndani ya jahazi. Hakuna cha kukinga huko, usijidanganye, si kilele cha mti wala kilele cha jabali kitakachokukinga, lazima uingie humo. La asima alyawma, hakuna mkingaji leo, min amrillahi, dhidi ya amri ya Mwenyezi Mungu, illa isipokuwa man rahima, yule aliyemrehemu, ndio yule aliyeingia kwenye jahazi, Kwa hivyo cha kukinga hapa ni jahazi peke yake, kwa sababu hii tumefanya kwa amri ya Mungu. Kwa hivyo isipokuwa aliyemrehemu Mwenyezi Mungu ni yule aliyeingia ndani ya jahazi akafata yalivyotaka Mwenyezi Mungu, huyo ndo kapata rehema. Waliobakia wote wako kwenye nakama tu. Wahala bainahuma almauju, na yakapita kati au likapita kati baina wawili hao wimbi, yani baina ya jabali na baina ya yule jamaa, likapita wimbi katikati, likamzoa akaanguka chini. Wale watia chumvi wanasema ramli yake ilikuwa sawa sawa, maji hayafuniki jabali, lakini wimbi litakuwa na nguvu, litapita, litamsukuma. Yeye hakuona kwenye ramli ile kuna kitu kapiga hivi akakisahau. Wimbi likatokea, Nuhu anaona huku na yule mwanawe anaona kule, likapita kati wimbi, likaangukia upande wa nini? Wa jabali. Hamuoni mwanawe kwa wimbi limeshuka, hayupo pale kwenye jabali, kishaanguka. Kama hivyo unamwangalia mtu alafu mbele ikapita gari kubwa Costa, yuko upande wa pili, baada ya kupita hayupo tena pale. Si umesimama mnazungumza, vipi bwana, habari za siku? Ah, salama, tuonane basi kesho nitakuta. Gari likapita, ile futa hukuwahi kuisikia, imepita gari, unamwangalia hayupo. Umeifahamu hiyo? Lile wimbi lilipopita kati baina ya Nuhu na yule mwanawe, lilipomalizika tu, kufunua macho hamuoni, kisha kwenda aliteleza, alisukumwa na wimbi, ilikuwaje? Kadari ya Mwenyezi Mungu ndiyo inajua. Wahala, na likapita kati baina uma baina yao maujun, wimbi. Wahala baina uma almauju, likapita katikati baina yao wimbi. Fakana, akawa yule mwanawe minal mughraqina, miongoni mwa waliozamishwa katika yale maangamizi. Wakila, na pakasemwa sasa baada ya tukio hilo, ya ardhu, ewe ardhi. Na ardhi hapa ni munada na imekuwa ismul alam mabni ala dhammi. Ya ardhu, ewe ardhi. Mwenyezi Mungu anaiita ardhi, na wengine wakasema malaika aliyetumwa. Belai, meza, maaki, maji yako. Maana ardhi inapewa dhamiri ya kike, idha zulzilatil ardhu zilzala ha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Kwa hivyo ardhi siku zote inapewa dhamiri ya kike. Belai, meza we ardhi, maaki, maji yako, nyonya, fyonza, yanywe, turudi kama ilivyokuwa. Kwa hivyo haikuwa safari ile, ilikuwa ni kunyanyua tu alafu kurudi, sio kwamba uingie kwenye jahazi alafu uende, waelee tu kwa muda ule wa gharka, halafu maji yakishakunywea irudi chini pa ikae kitako basi. Kwa hivyo ile ilitengenezwa kwa ajili ya kuwafanya waelee tu, sio kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Inakuwa kama mafuriko. Sasa mafuriko mnaweza kuelea mpaka maji yakishakupita mkarudi chini, na ni mafuriko kwa kweli. Haya, ya ardhu blai maaki, ewe ardhi meza maji yako. Wa ya samau, na ewe mbingu, munada vile vile ismul alam, aqli'i, zuia, zuia, koma, ishia hapo hapo basi, usinyeshe tena. Kwa hivyo juu yasitoke na chini yanyonywe. Mara nyingi kwa ardhi inanyonya, lakini juu yanaendelea kutoka, bado mchezo ungekuwa ni ule ule ule. Ndio hizi, kwani haya mafuriko na kujaa maji kwetu nini?
Ardhi inanyonya alafu mwisho inachoka. Kama ikiwa mbingu inaendelea kunyesha tu, mwisho ardhi inasema mtajuana huko, nimekusaidieni we, meshachoka kunyonya. Inayatema yale maji, ikiyatema tena yakija na mingine topu. Sasa ardhi nayo kiwango chake cha kunyonya. Kwa sababu amri zikawa mbili, ardhi inyonye lakini mbingu izuie, iwe yale yaliyopo yanakwenda na hayaji mengine. Tumevamiana. Niliwahi kukwambieni Qur'ani kuna maeneo kuitafsiri inatakiwa utulie kweli kweli, ili mtu anayekusikiliza apate picha halisi ya lile linaloelezewa. Sasa hapa ukisoma ile tafsiri ya kizamani, waqila ya ardhu bla'i ma'aki, nikaambiwa ardhi meza maji yako, wa ya samaa waqli'i, na wewe mbingu koma, dhahiri mnakwenda unaondoka na msamiati, lakini kilichokusudiwa hujakijua. Sasa lazima upewe msamiati na madhumuni ya zile aya ili uondoke na picha kamili ya jambo lenyewe lililotokea. Tumeelewana? Basi waghidha almau, na yakanywea maji, na yakanywea maji. Kunywea manake kukauka. Waqudhiya al-amru, na likamalizwa jambo lile la kuangamizwa waliompinga Nabii Nuhu na kuokolewa waliomuunga mkono. Likesha katika namna kama hiyo ya kwamba maji yakanywea mpaka kauka, jahazi ikarudi chake chini. Pana maneno mengi hapo baada ya ardhi kurudi chini katika mambo ya watia chumvi, kwa sababu namo hutoki ghafla chini tope tupu, lazima usubiri tena jua lipige kwa siku kadhaa. Ndio maana nasema alichukua wanyama wale, akachukua na vyakula, akachukua na nini. Wanasema aliyekuja kuwajulisha kwamba sasa kuna kalika ni njiwa. Maanake Nuhu aliwaachia wale ndege waruke. Sasa ndege wanaruka ruka, lakini wanakaa kwenye vilele vya mti, hawashuki chini kwa sababu bado hawakuamini vizuri, wanaweza kunasa kwenye matope. Nasema kuna ujiti fulani wa mti ambao hauoti juu, unatambaa uko chini. Njiwa akarudi nao kwenye jahazi. Walipomwona akaja nao, wakasema mti huu unapatikana chini, kwa hivyo kushakauka. Kenda yule jamaa mpaka chini, akauchukua akaja nao kuwaambia, jamani, sasa kukavu. Ndio watu walipoishusha ngazi wakaanza kushuka kidogo kidogo. Kuna mambo mengi mengine na ya kunguru na vurugu lake, sitaki kuyaeleza yote, maana ni chumvi nyingine. Wastawat, na ikakaa sawa sawa hiyo jahazi, ala aljudi, ya ule mlima Judi. Ile jahazi haikwenda kutua huku nchi kavu, kuna matope huko, kuna nini, pangetokea mabalaa mengine. Kwenye ule mlima kule alikokaa yule kijana aliozama, maji aliposhuka ile jahazi ilikwenda kwanza na maji yale, ilipofika pale ikatulia. Kwa maji aliposhuka ile jahazi kenda ikashuka, ule mkuku ukaenda ukalala juu ya kilele cha nini, cha mlima, wakawa juu mlimani wao, maji yanashuka kidogo. Kwa hivyo wakishuka kwenye jahazi watashuka kwenye mlima kwanza, alafu wauteremke mlima kidogo kidogo ndio wafike kwenye ardhi. Tumevamiana, ikenda ikatulia katika ile Judi. Na hapa unaojua neno istiwa maana yake nini? Arrahmanu ala arshistawa, ukiitaka utaijua hapa. Leo si somo letu. Waqila, na pakasemwa na malaika au mwenyewe Mwenyezi Mungu, bodan, wawe mbali, lilqaumi dhalimina, watu madhalim, wasinchezee mimi, nishawapeleka wote wakae mbali mno, wajitenge. Bodan, wawe mbali, lilqaumi dhalimina, watu madhalim, wasiotaka kunitambua, wasiotaka kuniabudu. Kanisa gani hili linatukera nini? Pentekoste kitu gani hicho unanionyesha kidole tusifahamu? Waendelee, sisi hatuna ugomvi.
Bu'dan lilqaumi dhalimina, watengwe mbali watu madhalimu. Tufike hapa kwa leo. Wanada Nuhu rabbahu, tutakuja kuanza hapo eh? Kwani sasa bado dakika ngapi? Saa 2. Adhana inaingia saa ngapi? Basi ndio tushafika, inatosha kwa leo. Isha.